Mama nakujua, we Adija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
Pumbavu hapa au sio? Oa, mwite ubasha wako. Chukulia makuzi anatuweza au sio?
Mgongee.
Hii, yaani mimi ndo nimgongee au sio? Mwite ubasha wako ndani huko, mwite makuzi wewe. Nitawachanganya wewe ndio na ubasha wako, usinichukulie poa.
Hayupo, maana mlango kafunga.
Unasemaje?
Subiri.
Wewe ubasha wako tuchukuliaje wewe? Eh? Yaani na familia yetu anatuweza au sio? Eh? Wewe moja ya kukutunza, yani akuvesha, akulisha kupita kitani kwa tushangwe na vigelegele. Sio akugusagusa anajishika kwa mbendo mbabe sana au sio? Mwambezi namba zaingia chafu yani. Sawa, yeye anachekelea, sisi tunang'ata yani.
Tena mwambie kabisa yani. Bana wahuni hawafai. Sasa sisi tukija tunaondoka na kichwa.
Wewe tuchukulia poa au sio?
Kichwa chake ni halali yetu.
Kaa sasa hapo kuguse.
Ila kaka mimi sibaki peke yangu, akija ataniua.
Wewe. Mimi ndo napenda ukae hapo sasa afa kugusa afu uone sasa nini nakuwaje yani.
Tulia hapa. Sawa. Kaa tulia hapa.
Unaona mtaa mzima ananielewa uchapa 066 namba na nani ya.
Mwanangu huyu. Halo mwanangu. Mzuri, salama. Marahaba, ujambo? Hali ndio kama vile vinaendelea. So unajua nani mambo yenyewe ya ugonjwa haya. Tuseme bado hayajakuwa sawa, hayajakuwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitumie ile nauli basi.
Hapa nachukulia kiwepesi au sio? Oe, mwambieni sawa. Mwambieni mimi ni nani yani. Hii miziki aliyoingia sio, hii familia bidi yani sio kuigusa kabisa kuichezea yani. Mtakuja kumkanda mtu hapa mtaa mzima nione mimi sio yani. Sawa, yani si mwande fedudu wake kinyago chochote kile pale kile. Oe, tulia hapo.
Tena mpe taarifa kabisa, wewe kaa chini hapo.
Sasa wako narudi hapa hapa kuguse. Alafu nani anageza legeza kaza bwege wewe. Anachukulia baridi au sio? Oa, huyo sister yangu huyo. Sawa? Huyo sister yangu huyo. Tumemtunza kapoa, yule mtoto mzuri na muona rangi hiyo. Hapo nakuja nampasa pasa tunamkinda tu au.
Yamekukuta nawe leo. Pole.
Umbea tu.
Hambiliki, ashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Ah, unaona sahihi unavyofanya.
Haya, unitumie leo jioni. Ah, ukinitumia tu mwanangu nitafurahi kweli mwanangu. Kesho nakuja, kesho nakuja. Ah, sawa sawa. Lazima nifanyie operation. Sawa sawa sawa. Hapo basi umefanya vizuri mwanangu. Nitashukuru sana, nitashukuru sana mwanangu. Haya, asante asante. Na wewe pia. Haya. Ah, mwanangu huyo.
Unajua Roja na Jay mnazingua sana. Ni siku ya tatu mtoto wa kiume anatoa matumizi, mnakula tu, mnaenda chooni, hata uulizi mtu hela amepataje, ametoa wapi, amjiongezi. Unashindaje kujiongeza mtoto wa kiume, unakula tu unashindwa kutoa chochote? Eh? Jay, Roja. Eh? Nini shida?
Da. Yaani nawaza sijui nikwambie nini, lakini maisha kweli yanasikitisha mwanangu. Kwenye swala la kula ndani imekuwa changamoto sana kwa sababu mimi nakumbuka juzi nimetoa hela, unajua. Ule wali mliokuta mimi ndo nimetoa. Sasa yote kwa yote unakuta mtu unatoa Leo umetoa wewe, kesho umetoa wengine, wanakaa tu kimya humu ndani unajua. Mimi kama leo nina buku. Unaona buku yenyewe sijui liko wapi, nina buku afu sielewi. Mimi buku langu ili hapa. Tuangalie namna ya kupika, lakini wengine humu ndani wamekaa kaa tu, mimi hata sielewi, naona manyaunyau tu yani.
Je,
Ni kweli wanangu, mimi nimewasikia vizuri kabisa. Mmeongea. Lakini unajua kwamba mimi sielewi ndugu zanguni. Hapa nilikuwa natoka asubuhi hapa, nafika nje hapo kidogo, lakini mazingira yangu kidogo yamekuwa so rafiki sana, nimerudi zangu ndani hapa. Ila nakamia hapa nilikuwa nako hapa tanga nibadilisha hapo kati. Tukaongezeni hapo hivyo.
100. Hivi je, uko serious kweli kabisa? Kwa hiyo hii shilingi 100 ulikuwa una uwezo wa kula kama ndio usingekuwepo mimi na jamaa?
Sasa blaza, hiyo mia si unapata hata kitunguu, ukichukua hiyo mia ukachukua na hiyo buku unga hata robo hapa hatuli na kitunguu nyanya hapo kachumbari si tunakula.
Maisha kweli yanasikitisha sana humu ndani. Yaani tunavyoishi kama hatuishi yani. Kila siku, yani kila siku mtu ana sasa mia anasaidia nini? Atuelekeze mia anasaidia nini? Ufanya wewe hii mia ndio umetoa ndio haya. Tuambie cha kununua.
Mbona kwenye hili gate wewe ni mgaigai kila siku? Yaani haya basi tukiacha kwenye pesa ya kula matumizi utoe fresh wewe tunakulisha kula mtoto wa kiume kula tutumka. Kwa nini hata usafi ufanyi? Usafi tu hata kufanya hapa ghetto, kufanya kitu chochote, kufanya kupendeze. Wewe mwenyewe una yani mchafu muda wote. Nini shida?
Afu umeona juzi hapo nje nimemkuta Modo na yule mama pale bondeni pale, mama nani sijui. Wanamzungumzia mwamba mshikaji wangu. Kaenda mazingira huko kaacha mzigo.
Chooni.
Yaani ndugu yangu Bonge, kwa shughuli yako ulifanya.
Baba mimi sina mbambamba laimu. Yaani mimi nikikualika shughuli unaalikika. Shughuli yangu hailali, haidololi, sina mbambamba, nikifa siozi. Mtoto nimepikwa nimepikika.
Sasa yote 9 10. Hivi yule dada alikuwa anacheza cheza anajigaragaza chini, ni nani yule?
Ah, yule dada. Yule anaitwa Adija. Yule ndo Adija Mzalamu. Ukisikia kitaa hicho ukimuulizia tu Adija Mzalamu unampata.
Sasa ndio maana nilikuwa nashangaa ile siku. Unajua mimi nilikuwa nacheza. Wakati nacheza mara ghafla mtu huyo. Mara kashangaa anajitupa tupa chini. Nikasema yule dada katokea wapi?
Hakuna somjua hii barabara yote. Yaani mtaa mzima wote ukiulizia tu, mbona mimi namtaka mdada mmoja anaitwa Adija Mzalamu? Oya. Yaani hadi watoto kimo hichi wanamjua. Yule dada anakatika. Yule dada ndo dada wa shughuli. Yule dada hujamwalika kalikika.
Namuuliza jana, vipi mwanangu, mbona kama hivyo umeacha mazingira tunaishije? Eti oh, mimi nilikuta sijui maji hamna ndani nika nini. Kwa hiyo haya umeacha mazingira unataka nini? Aya sina. Unataka nani akutolea hadi maji ya kwenda toi anunui. Kila kitu hela mjini hapa. Huyu. Wiki hizi bwana nani? Huyu.
Kwa nini ulifanya hivyo je?
Najua nyinyi mnazingua ndani. Yaani kila mkikaa vikao vyenu yani mjakaa vikao vya amani bila kunizungumzia mimi kwa ubaya muishi kabisa. Hivi nyinyi mnashindwa kunisikiza mimi ndugu yenu, mnakaa mnasikiza hao wanawake wa nje huko au mnawataka? Eh? Yaani mko baada ya kuja mimi ndo nimefanya tukio. Mmekuja kuniuliza ndugu yangu ilikuwaje? Sawa. Sikia nikugee mchongo sasa ilivyokuwa. Mimi kweli siku hizi katai, sawa. Lakini nilibanwa ndugu yangu, sawa. Tumbo linibana la kuhala. Inabidi niingie kwa mazingira chooni, maji hakuna. Sasa nikaona namna gani vipi alikuwa wala bwana nijisafishe tu mwenyewe nitoke niingie geto nifanye nichukue maji. Natoka nakutana na yule chula nje pale. Sasa analeta ugaigai mimi nifanyaje?
Ukaacha. Mtoto wa kiume kabisa pala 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 nimekwenda chooni nimefanya nimefinyanga finyanga nikaacha mzigo pocho.
Akiogopi, akiwazi.
Kabisa yani uogopi? Uogopi je? Basi tukiachana na hilo, afu yule dem naye waliotoa umbea huyo, dem anazingua. Dem jao. Nimekikuta pale juzi kati kimebananishwa kwenye ile chochoro ya mama Kanenge pale. Sasa kimetoka kubananishwa mimi nimekiona fresh. Basi fresh mimi najua mambo yangu. Nakuja mtaani kwetu hapa kinapita na njia hii ya kuja huko. Kinanishtua eti kinaniambia kinanipenda. Mtoto wa kike unaniambia jua.
Ah, yaani mwanangu tangia umeweza kujua kuvaa hivyo vicheni vyako hapo na vikuku eti vikuku samani blaza. Hilo lilo ning'inia hapa sijui ni nini. Baba, kila mwanamke ni wako. We kila mwanamke akikatiza mbele yako ni wako.
Sasa matatizo yake, yani ukija kwenye upande wa wanawake, mwanamke fulani test au unaonaje?
Yule dada anacheza, anabinuka. Yaani yule dada yupo full mkiki. Yaani yupo full mziki.
Yaani ndio maana nataka nishangae.
Hey.
Kwa sababu ile siku kwenye Kigoma mtoto amebilimbita chini. Mpaka sasa mimi nacheza hivi nashangaa yule dada katokea wapi?
Yule ndo Adija. Adija Mzalamu, ukisikia Adija Mzalamu original reality ndo yule. Ana mbambamba. Hajaoza. Na akifa kwanza ananukia. Upo.
Bwana Bonge, tuachane na hayo. Ila baba, kwa shughuli imefanya.
Mimi sina mambamba. Oya, yaani mimi sina mambamba nikikualika shughuli. Ah, inaalikika babu.
Sasa Bonge, mimi naenda hivi kwa jamaa yangu hapo juu.
Ah, unaenda kule?
Eh.
Basi mimi mwenyewe nimetoka huko kusubiri mimi naenda nyumbani kwanza.
Ah, sawa sawa Bonge.
Haina shida.
Bonge, umefanya.
Oya. Ah.
Baba, fanya tena.
Haina shida.
Fanya tena Bonge.
Nakuitia. Yule ndo ADIJA MZARAMO bwana.
Bwana.
Haina shida.
Yaani very simple. Kwanza Kamodo, unaona jina lake? Kamodo.
Kizuri ila malaya, kidanganyifu, kiongo, kimbea, yani kila sifa hapa mtaani yeye.
Sasa wewe sifa mbaya zinakuhusu nini? Ah, wewe sifa zake zina umemchukua umemleta ndani huko. Mtaa mzima huwajui chochote. Yaani wewe usiangalie mazingira sijui nani ataniona, kamata tia ndani, fanya shughuli zako zinaisha. Sijui sifa mbaya za kwako. Utaenda kuambia, utaenda bondeni wewe kuambia oh nimepita na nani na nani. Au masharubao ndo mlivyo. Kwa gentleman mwanangu. Sema nini? Niachie.
Sema mwanangu, kwenye maisha ya ukweli, je, unazingua? For sure. Kwenye hili geto na wewe hata kama ulichangia chaga kwenye hiki kitanda, chaga zako tutakupa na utaondoka. Bora tuweke godoro chini, unazingua.
Ah, maisha ameshachoka.
Sio kuyachoka tu, yanachosha.
Mtu mmoja tunamhudumia kama mke wetu.
Sawa wanangu vipi? Na mimi nacha buku lile.
Alafu chumvi na sukari. Ah, chumvi na sukari iko wapi? Wewe ndo tunakuacha nyumbani. Huyu anashinda mwenge, mimi nashinda kazini. Wewe ndio chumvi yote rafiki yangu ya 200 na
Juzi kakoroga uji. Mimi siwezi. Kila siku tu mshikaji wako.
Oya, kwani mmenunua vitu ilimfanyaje?
sukari yote.
Urembo au?
Unazingua.
Mnanunua vitu urembo au?
Unazingua. Unazingua.
Ah, nyinyi jao bwana shazoea bwana. Ah. Nyewe wakuja tu hapa mnakuja amechene chene yenu kwa suruali afu mnakuja mnazingua. Oya nyie. Sema ibu kwenye mimi naishi.
Matajiri, mabosi. Ah, vipi kaka? Habari za leo? Ah, mabosi matajiri. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Bali ya macho vitu vizuri hapa mabosi.
Asante.
Vitu vya kutoka UK hivi. Vitu vikali, konki, perfume hiyo, bonge la perfume na wewe blaza hapa. Kipochi hicho cha shemeji. Shika. Hata jagi basi la kuchemshiwa maji asubuhi. Chukua basi blaza.
Shika shika tu.
Ngoja basi. Na wewe
Da nywele hii.
chagua hapo basi, chagua.
Da nywele.
Angalia na hii hita hii.
Shika da.
Mke wangu, chukua hiyo.
Hebu niongee na mabosi zangu, wanaume ni wagumu kukopa.
Ah, Muha.
Chukua hapo hicho tajiri.
Mimi kwa naomba unikopeshe hii. Maana hii na hizi nywele zangu naona inanifaa sana yani.
Wewe tena. Hapo sawa bosi. Hiyo 5,000 tu mkopo. Mimi mua mimi. Ah, sina gamba mbamba bei zangu che kuliko wa wengine.
5,000. Basi hamna shida, lakini sina kianzio.
Sawa. Nitapitia hata kesho kianzio. Lakini sasa usiwe kama mdada anaitwa ADIJA MZARAMO pale. Kila nikipita yani pale simkuti yani yule mdada. Afu ukimkuta ana mbegu nyingi yule. Ansumbua sana yule mdada.
Kaka, mimi nimekuita hapa. Maana wapangaji wamenichosha. Hawatoi hela ya umeme kwa wakati, kodi wanasumbua, maji pia wanasumbua. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Tatizo wewe ni mpole sana.
Kivipi?
Unawachekea chekea tu. Yaani unawachekea tu.
Nawachekea kivipi?
Chumba hiki hapa au hiki?
Chakula mwisho kule cha wale vijana.
Subiri.
ADIJA MZARAMO? Namjua yule dada hatari. Kama umemkopesha mama yangu umeliwa. Ya. Kwanza yule dada juzi hapa kwenye shughuli ya Bonge birthday yake alicheza, yupo kati kati ya uwanja kwenye Kigoma, anagalauka, anasasambua, anapiga judo, watu wote wanamshangilia yeye. Ni hatari yule dada. Yule ni Mzalamu kweli, yule ndo ADIJA MZARAMO. Hatari hatari. Sasa nikwambie kingine sasa. Alipotoka pale kwenye ile goma, kaenda kwa mume, alichezea, alipigika. Katoka kumbe tangia asubuhi, karudi usiku, alipigika. Sidhani kama hajaachwa ile kagwa talaka. Kwa sababu kafukuzwa kwao. Hatari kaka, usimkopeshe yule, umeliwa hela yako. ADIJA MZARAMO namjua A to Z. Hafai. Hafai kabisa.
Wewe umemjuaje?
Mimi namjua kwenye shughuli ya rafiki yangu Bonge.
Oi. Vipi baba?
Kama kawa.
Nyie ndio hamtaki kulipa hela ya kodi, si ndio?
Tushamwelekeza.
Nyie mnajikuta nani rafiki yangu? Eh? Mlichangia tofali hapa mwana.
Oya, kwani nani wapipia kelele huyo saizi?
Wewe tulia.
Tusikilizie hapa, tupo watatu, kuna mwenzetu hayupo, akija ataweka sawa.
Wanawapa siku hizi siku mbili. Nikija hapa nataka hela yangu.
Baridi haina noma.
Nadhani mmenielewa.
Fresh. Haina noma.
Usio ushamuelekeza ile dada pale.
Baridi, achana naye.
Yule ndugu yangu, udugu wangu bonge, lakini nimejua pale anavyosasambua. Ai.
Na wewe ulicheza lakini.
Mimi nimetulia zangu pembeni tuli naangalia tu show ile. Tuli. Ah, walai tena. Ah, hatari.
Mshoga mume wako.
Hatari yule.
Mume wako balaa lipo.
Sasa balaa gani jamani?
Umezidi. Mwanaume wewe kila shughuli yako, kila weekend shughuli. Kama mtoto wa kike unamtia aibu mkeo. Hey.
Mimi sijacheza. Unanyamazisha nini? Mdomo ndo mdomo Mwenyezi Mungu atuomba kula na kuongea. Kiongu nini? Haya bwana.
Mwenzangu unamtia aibu mkeo, unamtia aibu we baba. Kila kona shughuli, kila kona shughuli.
Imekuwa hayo. Yashakuwa hayo.
Mambo ya kike akafanya yeye mtoto wa kiume.
Ngoja niondoke kama yashakuwa hayo.
Tatizo unawachekea na wewe.
Sio kwamba nawachekea. Yaani mimi naona nikiwaambia habari za umeme hawanielewi. Nikiongea hiki hawaelewi. Yaani ni vurugu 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 mtindo mmoja. Yaani
tatizo upole wako bwana na wewe toka.
Hujapata kabisa mume.
Sasa nitafanyaje?
Shika, mimi sina hela.
Ngoja nikuchoe bosi wangu kwanza. Maana hapa mambo yashaanza kuwa mengi. Aweka tu hapa hapa vitu vyangu hivi. Ngoja nikuchore tajiri yangu hapa mpya. Tena niliweka hapa. Mama nani? Mama Eliza. Nilikusikiaga siku ile wanakuita pale Mama Eliza. Haya sawa. Huyo sasa wanamuita ADIJA Mzaramo, mimi nitamnyosha. Kama wamezoea wengine wale wa kwamba oh akija wanapiga dananda dananda zile, mimi nimetoka Kigoma, nimechangiwa na ukoo mzima pale, wamekusanyana wamenipa hela, nimekuja da kutafuta, asinete Uswahili. Anajifanya Mzaramo yule. Hey, mimi nitamnyosha, atanijua mimi nimetoka Kigoma au wapi.
Hambiliki, ashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe.
Kila mamuza genge. Hatari.
Hapa mjini tumekuja kutafuta. So, mind your business.
Halo, jamani, mbwa atakufa vibaya huyu. Hatari.
Adija umeshindikana na sasa hivi wewe chakula cha wana. Tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli sio yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika. We ADIJA Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we ADIJA Mzaramo, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
We five.
Yes, ma'am.
Njoo.
Baby. Dakika moja.
Ehe, vipi ulikuwa wapi toka jana? Ndio unarudi leo. Umeme utoi. Maji ya utoi. Kodi unasumbua kulipa. Naomba hela ya maji.
Vitu vya kuzungumza hivi mamangu, mpaka mgeni wangu nilokuja naye saizi hajafika hata ndani. Mpaka asikie lakini.
Baba, mimi ya mgeni wako mimi nihusu. Naomba hela ya maji. Wamekuchoka mundano wenzio wanalalamika kila siku umechoka baba. Naomba hela. Kila siku wanawake sampo mpya kila siku. Leo huyu, leo huyu. Leo sijui umemwokota wapi ule huyu leo huyu. Sijui umemtoa wapi.
Basi ngoja hata mgeni afike ndani nitakupa.
Hayo mimi hayanihusu. Umenielewa? Mimi ninachotaka kwenye hela ya umeme na ya maji, naomba hela.
Baby. Baby. Niache. Jamani, sasa si vitu vya kuzungumza mama.
Wewe mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Katika siku umenichefua ni leo. Sasa umenipurushia ndege wangu ambaye hujui nimemtoa wapi, nimetoka naye wapi. Unakuja unabwata maneno mpaka anasikia anaamua kuondoka. Mama, kama wewe ndio unautaka, kama wewe ndio unautaka leo hii, twende ndani ukachukue kuliko kumnyanyasa mle.
Baba, hao haya ni usu na
Wamezoea hao. Kila siku alipe wa umeme kazi kubadilisha mademu tu kila siku. Tushachoka.
ADIJA Mzaramo, ADIJA Mzaramo, siongei na wewe. Mimi sio Mzaramo mwenzio uliozoea kuwachamba huko.
Wewe kaka koma tena shika adabu yako. Yaani jana sisi tumelaza kiza kwa sababu yenu. Alafu saizi mnaleta nyodo mbwa nyinyi. Mlipe la umeme tushachoka.
Mimi naongea na mwenye nyumba au naongea na wewe hapo, mpangaji mwenzangu? ADIJA Mzaramo, usinitafute ADIJA Mzaramo.
Kwenda kule wote niambia nini? Umalaya tu. Yaani jana mmetulaza giza mpaka saa hizi alafu mnaambiwa mnaita nyodo mbwa nyinyi. Mama mwenye nyumba wahamisha, tushachoka malaya kubwa nyinyi. Wewe unasemaje nakuuliza?
Uzalamo wako usiniletee mimi, mimi sio Mzaramo.
Kwenda ni baba shiki tu.
Hapo.
Unasemaje mama?
Hey, mwache mwenzie, mwache.
Tabia.
Uko mwache mwenzie. Mwache, mwache, mwache.
Nasema wewe na mwanao Mzaramo, uzalamo wako, uzalamo wako.
Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani.
Uzalamo wako huko.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Mama yako anautaka na wewe unautaka vile vile.
Baba, hebu niachie, ingia ndani. Mwache, ingia ndani mwanangu. Ingia ndani mwanangu.
Mbwa kubwa nje ameni.
Mimi naongea na
Mwanangu, ingia ndani. Eh, wewe tulia huko. Mwanangu. Ingia.
ADIJA umeshindikana.
mimi naongea na wewe, naongea. Ai, wanang'ata! Amening'ata! Amening'ata!
Amening'ata! Ondoka na wewe, mwache mtoto wake. Unapiga nani na mtoto wake? Kike, ingia ndani.
Na bado nitawatafuta.
Wewe
Nitawatafuta.
Mshamba mkubwa.
Kesi mbichi.
Mama mtahama na
Kesi.
nenda ndani.
mtalipa umeme.
Nasema kesi mbichi.
Na mistari ya mzalamu. Mbwa kubwa ni. Na ndani mtatoka na mistari ya mzalamu. Sisi lipe umeme tujue mtibu washanzi nyie.
Nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani.
Mama amezoea unaja hapo je mbwa nyie. Wakaka wewe
Achana naye.
Nitawatafuta.
mzalama.
Nitawatafuta lijaisha.
Wewe nenda ndani na wewe mpumbavu.
Kama mmezoea mlipe umeme huko huko mbwa nyie.
Kuhama sihami na ninawatafuta.
Utahama hapa, utaondoka baba, hii ni nyumba yangu. Hujanisaidia hata tofali. Hapa utahama.
Nasemaje unautaka wewe na huyo mpangaji wako wote.
Unaondoka. Utaondoka. Unapiga na wanawake mwenda simu. Hapa utaondoka.
Kigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi.
Utaondoka. Ye kae.
Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana.
Karibu Shei Vijora Pambe kwa huduma bora na za kipekee.
Wewe chakula cha wana tani wanakujua, we dada kwa umbea, shughuli sio yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika.